Kijiji cha Nyarugusu kilikuwa kimezungukwa na vilima vya udongo mwekundu, nyumba nyingi zikiwa za nyasi na tope, watu waking'ang'ania maisha kwa kilimo cha jembe la mkono na biashara ndogo ndogo. Hapo ndipo walikokulia vijana wawili marafiki wa damu kuliko hata ndugu Jonas na Elia. Wote walikuwa maskini kupindukia. Wakati wenzao wakivaa nguo mpya za sherehe, wao walijifunika nguo zilizochanika, wakishirikiana hata viatu vya kubadilishana. Mara nyingi walilala njaa, wakilala kwenye mikeka midogo ya magome, wakitazama paa la nyasi likivuja wakati wa mvua. Jonas na Elia walikuwa na ndoto kubwa. Kila mara walipokuwa wakikaa kwenye mto mdogo uliopita kijijini, walizungumza juu ya maisha ya mjini, magari makubwa, nguo nzuri na heshima ya kuwa mtu anayetajwa kijijini. Jonas hasa alikuwa na tamaa kali ya kutaka kutoka kwenye umaskini haraka. Mara nyingi alisema, "Elia, mimi sitaki kuishi maisha haya ya udongo na njaa. Nitakuwa tajiri hata kama itanigharimu nini." Elia kwa upande mwingine alikuwa na ndoto, lakini alikuwa mnyenyekevu zaidi. "Lakini ndugu yangu, si kila njia ya kupata mali ni salama. Kuna njia nzuri na kuna njia mbaya. Usiwe na haraka mno," mara nyingi alimwambia. Jonas hakuwahi kusikia, tamaa ya utajiri ilimzidi. Wote wawili walijulikana kijijini kama vijana wa kazi, walisaidia watu kulima mashamba yao kwa ujira mdogo, mara nyingine walibeba mazao sokoni wakipewa shilingi chache za kula ugali. Lakini hali zao hazikubadilika. Wakati wa usiku walisimama mbali, wakitazama magari machache yaliyopita barabarani yakitoka mjini, wakihisi chungu moyoni kwamba wao hawatafikia pale. Siku moja walipokuwa sokoni, Jonas alikutana na mzee mmoja mwenye macho ya ajabu, yakiwa makali kama mtu anayejua siri za ndani. Mzee huyo alimwambia maneno machache tu, "Wewe kijana, tamaa yako ya utajiri inaweza kutimia, ila lazima uwe na moyo wa chuma na usiogope giza." Jonas alishikwa na mshangao, lakini moyoni mwake maneno hayo yalimtamanisha. Aliendelea kumtafuta yule mzee hadi akajua kuwa alikuwa ni mganga maarufu aliyekuwa akiishi misituni mbali na kijiji, akihusiana na mambo ya siri ambayo watu walikuwa wakinong'ona kwa hofu. Jonas alianza safari ya siri. Akamtupa rafiki yake Elia gizani, akamwambia tu anaenda mjini kutafuta kazi. Lakini usiku ule alitembea kwa hofu kupitia pori refu hadi akafika kwenye hema kubwa lililokuwa limepambwa na vichwa vya ndege na nyoka waliokauka. Mganga alimpokea kwa tabasamu lenye mafumbo, akamwambia, "Wewe umekuja sahihi. Lakini kumbuka, hakuna kitu cha bure. Utapata utajiri, lakini masharti yake yatakuwa damu na roho yako." Jonas akiwa na tamaa alikubali bila kufikiria mara mbili. Masharti yake yalikuwa makali. Kila usiku alitakiwa kulala makaburini, katikati ya makaburi mapya, akilala juu ya kaburi jipya bila shuka. Alilazimika kusikia sauti za mizimu, kelele za roho zilizolia gizani. Asubuhi alipokuwa akiamka, ndoto zake zikawa mali. Fedha zilianza kumiminika, biashara ikamnyokea, watu wa mjini wakamtambua ghafla. Magari ya kifahari, nguo za gharama na majumba ya kifalme vilianza kuonekana kwake. Miaka ikapita, kijiji kiliposikia jina la Jonas, walimuona kama mfano wa mafanikio. Alionekana msafi, mkarimu na kila mara alitaja jina la Mungu mdomoni kana kwamba ndiye aliyempa baraka. Hakuna aliyewahi kufikiria nyuma ya pazia kulikuwa na masharti ya kulala makaburini kila usiku na damu ndizo zilizomletea mali. Elia, rafiki yake wa zamani, aliendelea kubaki kijijini maskini. Maisha yake yalizidi kuwa magumu, mara nyingi alilala njaa, mavazi yake yalichakaa na hakukuwa na mtu wa kumsaidia. Wakati watu walimsema vibaya wakisema, huyu Elia ni dhaifu, hata rafiki yake Jonas kamwacha, bado aliendelea kuishi maisha yake ya kawaida. Hakuwahi kupata msaada wowote. Lakini siku moja, hatimaye, njia zao zilivukana tena. Jonas aliamua kurudi kijijini, akiendesha gari kubwa jeupe la kifahari, watu wote wakishangaa. Vijana walikimbia barabarani, watoto wakapiga kelele, wazee wakasogea kushuhudia. Lakini kati ya sura zote, macho ya Jonas yalimwona mtu mmoja akikaa kivulini karibu na nyumba ya udongo. Alikuwa Elia, rafiki yake wa zamani. Elia alisimama, machozi yakimtoka taratibu, akashangaa, "Jonas, ni wewe kweli? Tuliwahi kulala kwenye mkeka mmoja tukihesabu nyota za usiku, na sasa tazama ulivyo. Wewe umepata wapi utajiri huu wa ajabu?" Jonas akatabasamu, ila nyuma ya macho yake kulikuwa na siri nzito. Alimkumbatia rafiki yake, akamwambia, "Elia, nilitaka siku moja tuonane tena. Nataka nikufundishe siri ya maisha. Utajiri huu nilionao naweza pia nikakupatia. Je, uko tayari kufanikisha ndoto zako?"
Elia akabaki kustaajabu, moyo wake ukitetemeka. Siku nyingi alikuwa ameota kuwa tajiri, sasa rafiki yake anamwahidi njia ya kufanikisha hayo. Bila kujua giza lililo nyuma ya pazia, alikubali akidhani ameona mwanga. Siku ya jua kali, Jonas aliamua safari ya pekee. Alimwambia Elia, "Leo nakufunulia siri ambayo watu wengi hawaijui. Maisha yangu ya kifahari haya hayakuja kwa bahati. Kuna njia niliyochagua, na kama utaikubali, utaishi maisha ya heshima na mali isiyoisha. Lakini usiogope, kwa sababu mimi mwenyewe nilipitia njia hii na nimeshinda." Elia alimtazama kwa shauku. Macho yake yalijawa na tamaa na matumaini. Hakuamini kuwa mtu aliyeishi naye umaskini wa kupindukia anaweza kumwambia sasa anaweza pia kufikia kiwango hicho. Jonas alisema, "Mimi nimehangaika sana. Nimeishi maisha ya njaa na dhiki. Hata familia yangu wananiona kama mzigo. Niko tayari kufanya chochote ili nitoke hapa." Jonas alitabasamu na kumgusa bega. "Ndivyo nilivyotaka kusikia. Lakini tambua kuwa hii si njia ya kawaida. Kuna masharti makali na si kila mtu anaweza kuyavumilia. Mimi nilikubali na ndio maana nina gari, nyumba na heshima. Wewe pia unaweza." Hapo basi, jioni ile walitoka kijijini kimya kimya. Elia alihisi hofu kidogo moyoni, lakini tamaa ya mali ilimfanya aendelee. Walipita pori refu, wakasikia milio ya bundi na upepo ukivuma kwa sauti ya ajabu. Jonas alitembea kwa ujasiri kana kwamba amezoea njia hiyo. Elia alishindwa kuelewa ni wapi wanakoelekea, ila moyo wake ulipiga kwa nguvu kila walipokaribia zaidi. Baada ya mwendo wa masaa kadhaa, walifika mahali ambapo hema kubwa lilisimama. Lilikuwa limezungukwa na miti mirefu iliyopinda kama mikono ya mizimu, na milango ya hema ikipambwa kwa vichwa vya ndege na nyoka waliokaushwa. Moshi mzito ulitoka ndani, ukichanganyika na harufu ya damu na ubani. Elia alihisi baridi kupita kawaida, akahisi miguu yake ikitetemeka. "Ndiyo hapa nilipopata siri ya maisha yangu mapya," Jonas alisema kwa sauti ya chini, macho yake yakimetameta kwa mchanganyiko wa fahari na hofu. "Utaingia na utakutana na bwana wangu. Atakufundisha njia. Lakini kumbuka, ukikubali, hakuna kurudi nyuma." Kabla hata Elia hajapiga hatua kuelekea mlango wa hema, sauti nzito kutoka ndani ilisikika. "Jonas, kwa nini unaleta taabu kwenye hema langu? Nimekuonya mara nyingi usilete mtu asiye wa aina yetu. Huyu kijana unayemleta hapa sio wa kwetu." Elia alisimama wima, moyo wake ukidunda kwa nguvu. Jonas alishtuka, akajibu kwa sauti ya hofu, "Lakini bwana, huyu ni rafiki yangu wa damu. Alikuwa nami kwenye umasikini. Nimekuleta ili umpe baraka hizo alizonipa mimi." Sauti ikanguruma zaidi, ikipenya hadi ndani ya mifupa ya Elia. "Jonas, huyu kijana hawezi kupewa mali zetu. Jina lake sitaki kulisikia tena. Kuna nguvu kubwa ya mbinguni imemfunika. Mfalme wake anatisha mno. Ukimlazimisha kuingia, kila kitu chako kitapotea. Mshauri aende zake. Mimi siwezi hata kumtazama." Elia alitetemeka. Kwa mara ya kwanza akaanza kuelewa kwamba utajiri wa Jonas ulikuwa wa giza. Moyoni akajiuliza, ikiwa rafiki yangu anapata mali kwa masharti ya namna hii, je, ni kweli nataka kufuata njia hii? Mganga mwenyewe anasema kuna nguvu kubwa juu yangu, ni nguvu ipi hiyo? Jonas alikasirika, akapiga kelele, "Lakini bwana, nimekuwa mwaminifu kwako. Nimelala makaburini usiku baada ya usiku, nimevumilia masharti yako. Kwa nini usimkubali rafiki yangu?" Mganga akamjibu kwa sauti ya dharau, "Ndio maana umepata pesa zako, kwa sababu ulikubali giza. Lakini huyu kijana hatakaa awe miongoni mwetu. Ukitaka kubaki salama, mwache arudi. Usiwahi kumleta tena hapa, maana atavunja mizizi ya nguvu zetu." Elia machozi akamtoka, akamtazama Jonas kwa mshangao na hofu. "Kwa hiyo hii ndiyo siri yako? Ndiyo maana una gari na mali yote hii, kwa kulala makaburini na kufanya masharti ya giza. Nilizani wewe ulikuwa umebarikiwa na Mungu, kumbe nyuma ya pazia kuna siri hii nzito." Jonas akainama kichwa, akihisi aibu, lakini bado akitaka kulinda heshima yake. "Elia, sikutaka ujue hivi. Lakini sasa tayari umeshajua. Wewe ni rafiki yangu na nilitaka tukue pamoja. Kwa nini hawataki wewe?" Elia akakaa kimya, maneno ya mganga yakigonga masikioni mwake.
Mfalme wake anatisha mno. Kuna nguvu kubwa ya mbinguni imemfunika. Ndani ya moyo wake, kwa mara ya kwanza, aliihisi kweli. Sauti ndogo ikamnong'oneza, hii ndiyo nafasi yako ya kuchagua mwanga. Usikubali giza. Elia alirudi kijijini akiwa kimya sana. Maneno ya mganga bado yalipiga kelele akilini mwake. Mfalme wake anatisha mno, sitaki hata kumtazama. Alitembea kwa miguu hadi kwenye nyumba yake ya udongo iliyokuwa imepauka kutokana na mvua na jua. Alipofika, mama yake aliketi nje akichambua maharage, macho yake yakiwa yamejaa huzuni. Mwanangu, mama alisema kwa sauti dhaifu, leo hatuna hata unga wa kupikia. Nilienda kukopa sokoni, lakini wamenikataa. Wanasema tumekuwa mzigo kwao. Elia alihisi moyo wake unakunjamana. Aliwaza kwa ghadhabu, kwa nini mimi? Kwa nini maisha yangu yawe hivi? Ikiwa Jonas amefanikiwa kwa njia aliyoichagua, kwa nini mimi nimekataliwa? Kila usiku alilala njaa, akijifunika blanketi lililochanika, akitazama nyota huku maswali yakimwandama. Kwa nini mganga alinifukuza? Nani huyu mfalme wa mbinguni waliosema yupo juu yangu? Wakati huo huo, maisha ya Jonas yalikuwa tofauti kabisa. Mitandao ya kijamii ilijaa video zake akiendesha magari ya kifahari, akishiriki kwenye sherehe kubwa na kukabidhi michango mikubwa makanisani, huku akitajwa kama mtu wa Mungu aliyejaliwa baraka za kipekee. Vijana walimwona kama kielelezo cha mafanikio. Akina mama walitamani watoto wao wawe kama yeye. Hakuna mtu aliyejua siri iliyo nyuma ya pazia. Lakini usiku ulipowadia, Jonas alivua suti zake za kifahari na pete zake za dhahabu, akapanda gari lake la kifahari, akaelekea taratibu makaburini pembezoni mwa mji. Kwa macho ya nje, watu walidhani anaenda kwenye sherehe za siri za matajiri. Lakini ukweli ulikuwa tofauti kabisa. Jonas alipofika makaburini, alizima gari na kushuka akiwa peke yake. Hewa ya baridi ikampiga, upepo ukavuma kama sauti za watu waliolia kwa uchungu. Masharti ya mganga yalikuwa bado pale pale, kulala juu ya kaburi jipya kila usiku. Aliweka blanketi jeusi juu ya kaburi lililochimbwa siku ile ile, kisha akalala juu yake. Mara tu alipolala, upepo ulianza kubadilika, kukiwa na sauti za kulia zikimzunguka. Mara akaanza kusikia vicheko vya mizimu vikimwita kwa majina yasiyoeleweka. Jonas, Jonas, damu zaidi, damu zaidi. Kelele hizo zikazidi, zikijaa kama milio ya upepo mkali. Akitikisa kichwa chake kwa hofu, Jonas alijikumbusha, ni lazima nivumilie, maana kesho nitapata pesa zaidi. Mara nyingine alihisi mikono baridi ikimgusa mabegani, kana kwamba mizimu ilikuwa inacheza naye. Macho yake yaliona kivuli cha mwanamke aliyezikwa siku chache zilizopita, akiwa amevaa gauni la harusi, akimnyoshea mkono na kusema, wewe ni wetu sasa. Jonas alijifunika macho kwa hofu, lakini hakuruhusiwa kuondoka mpaka alfajiri. Asubuhi ikifika, alirudi nyumbani kwake mjini, akivaa tena suti yake, akijipulizia manukato na tabasamu la kiongozi likarejea usoni mwake. Hakuna mtu aliyewahi kujua alipotoka. Hiyo ndiyo siri ya mali yake. Elia upande wa pili, maisha yake yalizidi kuwa magumu. Marafiki wa zamani walimcheka wakisema, huyu ni walaana, hata mganga hakutaka kumchukua. Wengine walimkejeli, angalia rafiki yako Jonas alivyo na mali, wewe bado unalala kwenye nyumba ya udongo. Usiku mmoja, Elia alijilaza akiwa amechoka sana, macho yake yakimtoka machozi. Aliwaza, kwa nini mganga alinikataa? Mimi ni nani hadi akasema mfalme wangu anatisha? Ikiwa kweli kuna nguvu kubwa juu yangu, mbona mimi bado nakufa njaa? Alihangaika sana hadi usingizi mzito ukamshinda. Ndoto ya ajabu ikamjia. Katika ndoto hiyo, alijiona amesimama kwenye mlima mrefu, chini yake kukiwa na umati mkubwa wa watu. Aliposimama juu, sauti kubwa na yenye upole ilimwambia, wewe ni wa kusudi langu. Usiogope umasikini wako. Njia zako si za giza, bali ni za mwanga. Hata kama sasa unasota, utakuja kuinuliwa juu ya wote. Usikimbilie njia ya wafu, maana mwisho wake ni mauti. Shikamana nami, nami nitakutukuza. Elia alishtuka, akaketi kitandani huku jasho likimtoka. Alikumbuka maneno ya mganga na sasa ndoto hii mpya. Lakini bado moyo wake ulijaa mashaka. Aliuliza kwa sauti ya chini, lakini mimi ni nani? Je, kweli nitafika pale au nitabaki maskini maisha yangu yote? Maisha ya Elia yalizidi kuwa mazito.
Kila siku aliamka mapema, akibeba jembe, akienda shambani kujaribu kulima mahindi yaliyokauka kwa sababu ya ukame. Siku zingine hakupata hata chakula cha kula, na wakati mwingine mama yake alilala njaa. Marafiki wachache waliobaki walimshauri, acha ndoto za wingu, Elia. Dunia hii ni ya wenye nguvu na pesa. Angalia rafiki yako Jonas, sasa anaishi kama mfalme. Wewe bado unahangaika na ndoto zisizo na maana. Kila mara akipita kijijini, watu walimcheka. Ameshindwa hata kuishi, eti anasema kuna mfalme wa mbinguni juu yake. Mbona mfalme wake hamjalishi? Elia alinyamaza, lakini ndani ya moyo wake alihisi maumivu makali. Wakati huo huo, Jonas aliendelea kula bata jijini. Kila wiki kulikuwa na sherehe kubwa, safari za ndege kwenda nchi za mbali na magari mapya. Lakini usiku aliporudi nyumbani, siri ya masharti ya giza ilimsubiri. Ilikuwa lazima kila mara arudi makaburini, alale juu ya kaburi jipya. Na masharti sasa yalikuwa yamezidi. Hakuruhusiwa kula chakula fulani, hakuruhusiwa kugusa mtu aliyekuwa anaugua, na kila mwezi alipaswa kutoa kafara ya damu ya mtu asiye na hatia. Macho yake yalizidi kujaa hofu, lakini tamaa ya mali ilimfanya avumilie. Siku moja kulikuwa na mchango mkubwa sana kanisani. Watu walihimizwa kusaidia ujenzi wa jengo jipya. Watu walichanga kwa moyo, wengine 500, wengine 1000. Lakini ghafla Jonas alisimama akiwa amevaa suti ya kifahari na pete za dhahabu mikononi. Kanisa lote likanyamaza. Kwa tabasamu la kujivuna alisema, pesa 3/4 za gharama ya ujenzi mimi nitatoa. Kanisa lote lililipuka kwa shangwe na vigelegele. Wachungaji walimsifia, waimbaji walimshangilia na watu walimuita mchango wa baraka. Video ilirekodiwa na ndani ya masaa machache ikasambaa mitandaoni. Watu wakasema, hakika Jonas ni mtu wa Mungu. Angalia baraka zake zinavyotiririka. Elia alipoiona video hiyo, moyo wake ulipigwa. Macho yake yalijaa machozi ya hasira na maswali. Aliuliza mwenyewe, mbona pesa ya ushetani kanisani inakubaliwa? Mbona hawaoni giza lililo nyuma ya mali hii? Je, kweli mimi ndiye niliyekosea kwa kukataliwa pale? Kwa nini mganga alinifukuza? Kwa nini mimi niteseke? Usiku huo Elia hakulala. Alihangaika moyoni, akihisi tamaa ya kumiliki mali ikimpiga vita. Aliamua, hata kama alinifukuza siku ile, lazima nirudi tena. Labda nilikosea hatua fulani. Nitaenda kumlazimisha aniweke kwenye agano lao, hata kama atalazimika kunilazimisha. Siku iliyofuata, alipiga safari peke yake, akitembea kwa miguu hadi mji ambapo mganga mkubwa huyo alikaa. Barabara ilikuwa ndefu, vumbi likimpiga usoni, lakini tamaa moyoni ikimsukuma zaidi na zaidi. Alipofika karibu na hema la mganga, moyo wake uligonga kwa kasi. Lakini kabla hajaingia, mganga alitoka ghafla, macho yake yakiwa mekundu kana kwamba ameona kitu cha kutisha. Alimwangalia Elia na kupiga kelele, "Wewe tena? Nilisema sitaki kukuona. Umeletwa na nguvu ambazo mimi siwezi kuzishindana nazo. Kimbia kutoka hapa." Elia akasema kwa hasira, "Lakini mbona mwenzangu Jonas umemkubali na sasa anaishi maisha ya kifahari? Na mimi nataka nifanye chochote, toa masharti yoyote, niko tayari kuvumilia." Lakini mganga alianza kutetemeka, akipiga hatua za nyuma. Macho yake yalimwangalia Elia kwa hofu kali. Mara ghafla upepo mkali ulivuma, hema likaanza kutikisika na moshi mzito ukajaa. Mganga akapiga kelele, "Acha kunisumbua. Mimi siwezi kushindana na mfalme aliye juu yako. Ukiniendelea kulazimisha, mimi mwenyewe nitateketea." Kwa mshangao mkubwa wa Elia, mganga alianza kukimbia ovyo, akatupa fimbo zake chini, akakimbia kuelekea porini. Hema lake lilisalia wazi, vitu vyake vikiwa vimetelekezwa. Elia alibaki pale akitetemeka. Alihisi hofu kubwa na mshangao. Kwa nini ananikimbia? Ni nani huyu mfalme wa mbinguni ambaye hata waganga wanamwogopa? Kama kweli yupo, kwa nini bado maisha yangu ni mateso hivi? Alisimama kwa muda mrefu pale, machozi yakimtiririka. Moyoni mwake vita vikawa vikubwa kuliko hapo awali, tamaa ya mali dhidi ya wito wa ajabu aliyokuwa anahisi unamvuta kwa nguvu zisizoelezeka. Rudi kijijini akiwa amechoka, moyo wake umejaa maswali na hofu. Kichwa chake kilijaa mawazo: kwa nini mganga alinikimbia? Kwa nini alisema siwezi kufanana na miungu yao? Kwa nini maisha yangu ni ya mateso tu? Mbona rafiki yangu Jonas anashangiliwa kila kona na mimi nimesahaulika?
Usiku ulipoingia, Elia alijilaza chini ya paa lililochakaa, akiwa hana hata mlo wa usiku. Alilia kimya kimya, akafunika uso wake kwa blanketi lililochanika na kulalamika ndani ya moyo wake, Mungu, kama kweli upo, kwa nini unaniacha hivi? Kwa nini maisha yangu ni magumu mno? Mbona rafiki yangu anaendelea kufurahia maisha yake na mimi bado nateseka? Katika usingizi wake wa machozi, ghafla kukawa na mwanga mwingi uliojaa upole, si kama ule wa jua, bali kama nuru ya mbinguni. Ndani ya mwanga huo alisikia sauti kubwa, lakini yenye upole wa ajabu ikimwita, Elia, mimi siwahi wala sichelewi. Mimi ndimi Alfa na Omega. Tulia kwangu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu si mzito. Usiwaze juu ya mali ya dunia hii, maana mali ya giza haina mwisho mwema. Na kuandaa kwa heshima kubwa, na kuandaa kwa safari ambayo macho ya wengi hayajapata kuona. Usichoke, usiogope, maana niko nawe. Maneno yale yaliingia ndani ya moyo wa Elia kama moto wa faraja. Machozi yake ya uchungu yakageuka kuwa machozi ya amani. Alijikuta akiinua mikono yake juu gizani, akisema kwa sauti ya chini, ikiwa kweli wewe ndiye ulioongea nami, basi sitatafuta tena njia za giza. Hata kama nitateseka, hata kama nitabaki maskini, bora nishikamane na wewe. Siku zilizofuata zilimletea majaribu makubwa zaidi. Watu walimkejeli kila mara. Walisema, huyu hana kitu, ni maskini wa kutupwa. Rafiki yake Jonas sasa anamiliki majumba na magari, lakini yeye bado anashikilia ndoto za mbingu zisizoonekana. Lakini kila walipomcheka, ndani yake alikumbuka sauti ile tamu, mizigo yangu si mizito, tulia kwangu. Wakati huo huo, Jonas alizidi kuvuma. Baada ya mchango wake mkubwa kanisani, video zilimjia kila kona ya nchi. Wachungaji walimwalika kwenye madhabahu kama mfano wa baraka za Mungu. Alipanda jukwaani, akashangiliwa, akapewa nafasi ya kuhubiri. Alizungumza maneno mazuri, lakini ndani ya moyo wake alihisi baridi na giza. Usiku ulipoingia, masharti mapya yalikuja. Mganga alimwita akamwambia, sasa hutalala tena kwenye kaburi jipya pekee. Ni lazima ulale usiku wa leo juu ya jeneza la mtoto mdogo aliyezikwa jana. Na kila mwezi damu ya karibu yako italetwa kama kafara. Hapo ndipo pesa zako zitazidi kuongezeka. Jonas akatetemeka. Alijua sasa anazama zaidi na zaidi kwenye shimo lisilo na mwisho. Lakini tamaa ya mali na hofu ya kupoteza alivyopata vilimfanya akubali. Akaelekea makaburini tena, akalala juu ya jeneza la mtoto mdogo usiku mzima akisikiliza kilio cha mizimu ikimwita, wewe ni wetu, hutatoroka tena. Wakati huo Elia alilala chini ya paa lililochakaa, lakini moyo wake ulijaa amani mpya. Alianza kugundua kwamba umasikini wake ulikuwa ni shule ya siri ya Mungu na kwamba sauti aliyosikia ilikuwa ishara ya mwanzo wa safari ya utukufu. Jonas aliendelea kula bata mbele ya macho ya watu, magari mapya, nyumba kubwa mjini na kila kona mitandao ikimtaja. Lakini kila mtu hakuona mateso yake usiku alipokuwa makaburini. Alikuwa akizidi kupewa masharti magumu: kulala kwenye makaburi mapya, kulisha mizimu kwa damu ya wanyama na mara nyingine kulazimishwa kuingia ndani ya kaburi lililochimbwa likiwa wazi usiku kucha. Kila akirudi nyumbani, macho yake yalikuwa mekundu na uso wake umechoka, lakini alifunika yote kwa tabasamu la bandia na mavazi ya kifahari. Kwa upande wa pili, Elia alibaki akijitahidi kuishi maisha ya kawaida, lakini roho yake ikawa na vita kubwa. Sauti ya Mungu ilizidi kumnong'oneza, tulieni kwangu, nira yangu ni laini na mzigo wangu si mzito. Elia akajifunza kuamini, na hatua kwa hatua Mungu akaanza kumuinua. Alipata kazi ndogo, akaanza biashara ya kawaida sokoni, na watu wakaona tofauti. Kidogo kidogo, jina lake likaenea kwa sababu ya uaminifu wake na amani aliyokuwa nayo. Baraka yangu itatoka kwa Mungu pekee. Mambo yakazidi kubadilika. Jonas aliendelea kufuata masharti ya mizimu, lakini sasa mizimu ikaanza kudai kitu kipya. Usiku mmoja akiwa makaburini, sauti kubwa na nzito ikamjia. Tumekula vya kutosha kutoka mikononi mwako. Tumekula damu za wanyama na machozi yako. Sasa kafara kuu inahitajika wewe mwenyewe. Ujipe sisi, ndipo mali yako ibaki. Jonas akatetemeka, damu ikampanda, akapiga magoti juu ya kaburi akilia, hapana! Nimewapa kila kitu, kwa nini sasa mwinitake mimi mwenyewe? Lakini sauti ikamjibu kwa ukali, mkataba wa giza huishia kwa maisha yako. Hakuna aliyewahi kuponyoka.
Jonas akarudi nyumbani akiwa amechanganyikiwa, usingizi ukamkimbia kabisa, akawa akiona maono ya mizimu ikimfuata hata mchana. Watu waliendelea kumwona tajiri, lakini ndani alikuwa akihesabu siku zake za mwisho. Kwa upande wa Elia, mambo yakaanza kugeuka kabisa. Biashara yake ndogo ikakua haraka mno. Watu wakavutiwa na uaminifu wake, viongozi wakaanza kumuita kushiriki miradi mikubwa, na akapata heshima kubwa bila kugusa uchawi wala mizimu. Ndoto aliyokuwa akiota ya kusimama mbele ya makutano akihubiri nuru ya Mungu ikaanza kutimia. Akawa na mali, heshima na baraka, lakini tofauti yake ilikuwa moja: kila kitu alichopata kilikuja na amani, furaha na bila masharti magumu. Mwisho wa yote, kijiji kizima kiliona tofauti kubwa kati ya marafiki wawili. Jonas akabaki akihesabu siku zake chini ya kivuli cha mizimu, huku akijua kafara yake ya mwisho inahitajika. Elia, rafiki aliyewahi dharauliwa, sasa akawa tajiri wa kweli kupitia baraka za Mungu, akifurahia maisha marefu na yenye heshima. Na somo likabaki: mali za giza huanza kwa sherehe, lakini huishia kwa machozi, bali baraka za Mungu huanza taratibu, lakini huishia kwa amani ya milele. Na hivyo ndivyo simulizi ya Jonas na Elia inavyotufundisha. Usiwahi kuharakisha maisha yako kama Jonas, bali uwe na subira kama Elia, kwa maana baraka za kweli zinakuja bila maumivu na hazichelewi. Na sasa, familia ya Mjumbe Online imefika hatua ya ajabu sana. Hii siyo idadi tu, ni hadithi ya upendo na mshikamano wenu. Kila mmoja wenu ni sehemu ya simulizi hii kubwa. Kwa moyo wa shukrani tunasema asanteni sana. Na kwa wewe ambaye bado hujabonyeza kitufe cha subscribe, tunakuomba sana jiunge leo na familia hii bora ya Mjumbe Online. Kila siku tunakuletea simulizi mpya zenye kugusa maisha, kukufundisha na kukutia nguvu. Usibaki nyuma. Kumbuka, safari hii ni ya wote na baraka kubwa zipo mbele yetu. Karibu sana kwenye familia ya Mjumbe Online.